Hapa, unapopatwa na changamoto yoyote, andika mambo manne muhimu sana katika maisha yako. Changamoto yoyote, jambo la kwanza unapokutana na changamoto yoyote, au nitumie neno matatizo, kwa lugha ya Kiingereza nitumie neno challenge. Jambo la kwanza, usilaumu. Jambo la kwanza, usilaumu. Jambo la pili, usijute. Usijute. Jambo la tatu, usikate tamaa haraka. Jambo la nne, usitafute njia rahisi ya kusovu ile tatizo lako. Nisikilize, unapokutana na changamoto yote, haijalishi ni katika mazingira gani. Jambo la kwanza nililokuambia, kwa ambao walikuwa wananifuatilia naomba mseme. Jambo la kwanza nimesema usifanye nini? Asante. Jambo la pili usifanye nini? Usijute. Jambo la tatu usifanye nini? Usikate tamaa haraka. Jambo la nne usifanye nini? Usitafute njia rahisi ya kusovu tatizo. Sasa niwaambie, wengi matatizo yenu yanashindwa kuondoka kwa sababu ya haya mambo manne ambayo umeshindwa kuya apply unapokutana na tatizo. Usilaumu, usijute, usikate tamaa haraka, usitafute njia rahisi ya kusovu tatizo. Sasa niwaambie, unapokutana na changamoto yoyote, nitakwambia mbeleni, jifunze kukabiliana na changamoto. Kuna jambo fulani umewahi kulikwepa kwenye maisha yako, na tangu ulikwepe kuna kazi fulani Mungu alikuwa amekusudia upate, haujaipata hata leo. Sasa nisikilizeni, maisha ya mwanadamu, listen to me, maisha ya mwanadamu ni kama mtoto mdogo anayeanza kujifunza kutembea. Kwa wazazi hapa mtanielewa. Mtoto mdogo anapoanza kujifunza kutembea, nisikilize, mtoto anapoanza kuchukua hatua ya kujifunza kutembea, atapiga hatua ya kwanza, ataanguka, atasimama, atapiga hatua ya pili, ataanguka. Kwa mtoto lile tukio ni kikwazo, lakini kwa mzazi anaona mtoto anapiga hatua. Bwana asifiwe. Haujanielewa vizuri. Mtoto mdogo anapoanza kujifunza kutembea, huwa anajaribu kusimama, anaanguka. Anajaribu kusimama, anatembea tena, anaanguka. Mtoto ile hali kwake ni kwazo. Anaona kwamba kwa nini nashindwa kutembea? Kwa nini nashindwa kufika hatua fulani? Lakini mzazi anaona ya kwamba mtoto anapiga hatua. Bwana asifiwe. Na ndivyo maisha ya wanadamu kwa Mungu. Listen to me. Kwa mwanadamu yoyote, sisi mbele za Mungu ni watoto wadogo. Kuna mambo fulani unaona ukipiga hatua unaanguka, lakini Mungu anaona ya kwamba unasonga mbele. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtoto anapiga hatua. Hatua ya kwanza anaanguka, anainuka tena. Ya pili anaanguka, anainuka tena. Mwisho unashangaa amekuja kuwa mtu mzima na ana ndevu. Ndivyo ilivyo maisha ya wanadamu. Wapendwa unayenisikiliza, katika maisha ya Mungu aliyotupatia, nisikilize, sisi ni watoto mbele za Mungu. Mungu anatutazama kwa namna ya tofauti. Nisikilizeni, hata makosa unayopitia, usifikiri kila makosa ni kwamba yanatokea tu. Mengine unaweza usielewe sasa, mengine Mungu anayaruhusu kwa sababu baada ya kutoka katika hayo utapiga hatua na kutoka hiyo sehemu moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Sasa nisikize rafiki yangu, hivyo nimekuambia maisha ya mwanadamu, jifunze. Mungu ameweka tujifunze hata kwa watoto wadogo, kwamba katika haya maisha kuna kuanguka, kuna kuinuka, kuna kusimama, kuna kulala chini, lakini ndivyo unavyopiga hatua. Na nimekuja kutangazia katika ibada ya leo ya kwamba hiyo biashara ambayo unaona kama inaanguka itasimama tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo kazi ambayo unaona kana kwamba unataka ufukuzwe, utainuka tena. Hiyo changamoto ya mtoto ambayo anakusumbua katika masomo atasimama tena. Never give up. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie never give up. Mwambie usikate tamaa. Asubuhi ya leo nimekuja kutangazia wewe unayenifuatilia kupitia mitandao ya jamii na ulioko hapa ya kwamba katika